Inaongoza akili fupi. Ndio maana watawala akili yao ilipoishia, wameona bora wabinafsishe bandari, bora wampe Mwarabu Ngorongoro, vitu mikataba mibovu, hatujawahi kupata tija. Nenda Buzwagi leo, nenda Tarime, nenda Nyamongo, kuna mgodi pale, kuna mbuga ya wanyama Serengeti. Mkoa anaotokea baba wa taifa hauna hata uwanja wa ndege, hata stendi ya lami, stendi yenye kiwango cha lami haipo. Uwanja wa ndege ili mtalii atoke Ulaya aje kutua pale mkoa wa Mara, apande ashuke na ndege aingie Serengeti, mtalii anakosa hiyo nafasi, anaenda kupitia Arusha ndo anaingia Serengeti. Taifa lenye miaka 60 baada ya uhuru. Kwa hiyo tuna shida ya uongozi, tunaongozwa na watu wenye akili, wenye uwezo mdogo wa kufikiri, na tumeruhusu wenyewe, na mamlaka ya kuwatoa hao watu tunayo sisi wenyewe. Tutasafa tukiendelea kuogopa, tukiendelea kuwa na hofu kuwatoa viongozi dhalimu waendelee kuitafuna nchi yetu. Ndio maana imefikia sehemu wameona kitu pekee cha kufanya ni kutuuza Watanzania, ni kutuuza Watanganyika kwa mkataba wa milele.
Haya jamani, hapa mambo nini?
Yaani mkataba huu mpaka siku Yesu akirudi, au bandari au bahari zikageuka jangwa. Sijui mnanielewa? Mkataba huu ili uishi, na mkataba kuna kifungu kinasema hatuna haki ya kudenounce, kuwashutumu DP World.
Picha ina maelezo picha maelezo yake yalianza kwenye grupu letu la JWTZ.
Hatuna haki ya kujitoa, hatuna haki ya kuterminate mkataba. Mtu mwenye akili timamu anaweza akatia saini kwenye mkataba wa aina hiyo?
Sio Tanzania.
Hapana. Kwa hiyo shida ni uongozi, hatuna viongozi. Kupata viongozi wenye uchungu na nchi yao tutafika mbali, lakini nguvu ya kuwatoa viongozi ambao hawatufai tunayo sisi wenyewe wananchi.
JWKT nimuulize yuko wapi? Yuko mtaa gani?
Tuache itikadi, tushikamane,
Mpe JB.
Ndio nataka nimpe.
tuwatoe viongozi ambao hawana uchungu na taifa letu, tuweze kuitawala nchi, tuwape watu wenye uwezo wa kuongoza nchi, watu wenye uchungu na nchi yao.
Asema yuko mtaa wa nini na
Hebu mpe huyo,
Enough is enough.
bosi.
Muda wa kulipambania taifa letu
soma hiyo.
Angalia hii picha, alafu angalia hayo maelezo.
ni sasa. Tuache itikadi, tutauzwa tukiendelea
Alafu usome.
Tunaweza tukapita kama nani.
kulala. Tukilala tumeliwa.
Soma hayo maelezo chini.
Asanteni sana.